Hiyo itakuwa ni kali kidogo. Hiyo ina wenyewe. Ina wenyewe. Siku Bwana Yesu. Siku tena. Mimi ninashukuru nikiwa hapa mbele yako. Bwana Yesu amenipatia kibali ya kusimama hapa mbele yako na ninashukuru. Tunaenda kujifundisha machache sana, siko mwingi hapa, na nimekuomba upate kunipatia masikio yako kwa uchache huu, kwa kile Yesu ametumana kwako, tukapate kubarikiwa sote. Salimie aliye karibu na wewe kwa niaba yangu. Umuulize ameamkaje. Salamu kazi. Msalimie lugha yoyote wamkata. Yesu kaso. Kaso na ndigi. Haleluya. Lugha tunazijua. Unajua shetani hakuna lugha yoyote anayejua. Yeye ni mwizi, anatuibia tu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote yametoka wapi? Yametoka kwa Baba. Lakini kwa sababu ya shetani kazi yake ni kuigaiga, ndio maana anatupika chenga. Lakini kwa jina la Yesu ameshindwa, hana mbao. Haleluya. Wasomaji, ninatumaini ya kwamba mko mmejitayarisha, si ndio? Ikiwa mmejitayarisha, na mimi pia nimejitayarisha upande huu mwingine, nina imani ya kwamba tutasonga vizuri. Haleluya. Kijana Rosi, njoo tufungulie kwa maombi, ama njoo uombee neno kwa lugha iliyo sanifu ama kwa lugha iliyo soefu. Ombea neno.
Tuamini na tuombe. Asante Mtakatifu Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli. Tazama Baba, masaa na majira haya tuko mbele zako. Acha Mtakatifu kazidi kuwa pamoja nasi mahali hapa. Tunahitaji Roho yako kwa mbinguni akazidi kuwa pamoja nasi mahali hapa. Tazama Baba yangu, hata mtumishi amesimama mbele yetu. Acha Mtakatifu kamtumie kama chombo chako. Acha Baba yangu asinene maneno yaliyo yake, ili Baba akanene maneno yaliyotoka kwako. Acha Mtakatifu kazidi kutufungua akili na masikio yetu ya ndani, tukazidi kusikia kutoka kwa mtumishi wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nijitambulishe kwa majina, maana siku ya leo mimi ni mgeni mahali hapa. Haleluya. Kwa kusimama hapa mbele ni mgeni. Haleluya. Kuna watu wanauliza huyo leo anatulisha neno ni mwinjilisti kutoka wapi? Lakini mimi sijatoka mbali, nimetoka Bombolulu. Haleluya. Mimi sijatoka nje ya mbali, nimetoka hapa Bombolulu nikiwa chini ya mchungaji Charles Ongoro. Haleluya. Haleluya. Miujiza inatendeka mahali hapa, na ukitaka njoo uone. Kwa majina yangu naitwa Joseph wa Kisimani. Nashukuru niko na mke na watoto watatu. Kuna wengi wanataka ushuhuda, lakini Bwana atausimamisha ushuhuda, si siku mbali. Nina imani wazi ya kwamba mke wangu atafika mahali hapa siku ambayo Bwana ameipanga. Haleluya. Atafika mahali hapa na nitamshuhudia kwa wema wa Kristo. Ninajua siko peke yangu, hata kwa kunena, kwa kuendelea na hii kazi siko peke yangu. Na mimi kwa sababu ya kwamba najua siko peke yangu, na mimi niko na ushuhuda. Haleluya. Naye tutazama katika mitandao yetu, tunapatikana katika WhatsApp group, tunaitwa Wateule TV. Pale ukiscroll pale utatupata. Tuko YouTube, tuko mitandao mingi pia, TikTok pia pale tunapatikana. Haleluya. Join, njoo utazame, tusonge pamoja na tutabarikiwa kwa neno la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Cha Mwanzo 19 mstari ule ni wa 23. Leo tunataka kujifundisha kuhusu thamani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifundisha kuhusu thamani. Watu wengi wameokoka, ama tuko watu wengi tumeokoka, lakini kuna kitu kimoja ambacho tumekisahau, kinaitwa thamani ya wokovu. Watu wengi hawajui wazi ya kwamba wokovu thamani yake ni nini, lakini wacha leo tutembee na maandiko tukapate kujua mahali thamani ya wokovu inapatikana, ama chanzo cha thamani ya wokovu asomi kati yangu na wewe ni nini. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku ya leo tutajua maana yake dhamana ya wokovu ni nini, na ilianzia wapi na ilitokea wapi na mwisho wake ni nini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee Mwanzo 19 mstari ule wa 23.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 19 mstari wa 23.
Ndiyo, inasema nini?
Jua lilikuwa limechomoza
Jua lilikuwa limechomoza.
juu ya nchi yetu.
Endelea.
Nitarudia. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi. Lutu
Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu
ingia Soari.
alipoingia Soari. Tuendelee.
24.
Ndiyo.
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora
Ndiyo, Bwana akanyosha juu ya Sodoma na juu ya Gomora. Tuendelee mtumishi.
kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
Kibiriti na moto kutoka mbinguni kwa Bwana.
Kwa Bwana. 25.
Ndiyo.
Akaangusha miji hiyo na bonde lote
Akaliangusha miji ile na bonde lote
na wote waliokaa katika miji hiyo,
na wote waliokaa katika miji hiyo.
yoyote yaliyomea katika nchi ile. 26.
Ndiyo.
Lakini mkewe Lutu
Lakini mkewe Lutu
akatazama nyuma yake,
akatazama nyuma yake,
akawa nguzo ya chumvi.
akawa nguzo ya chumvi. Yake mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu unatoka katika hicho kitabu. Maneno yaliyo hapa ama yalikuwa yakielezewa mahali hapa yalikuwa inamuhusu Lutu, na hiyo ni habari ya kila mmoja anajua wazi ya kwamba Lutu aliyekaa katika nchi ya Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mji ule yeye Lutu alituma pale akatembeza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa na familia, alikuwa na mke wake na alikuwa na watoto wake, lakini kulingana na maandiko yanavyotuambia wazi ya kwamba Lutu hakuwa na kujaliwa na mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Kama iko umepata, nipe hiyo andiko na mimi nipate kujua kama Lutu alikuwa na mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona hiyo andiko, lakini maandiko yanasema alikuwa na mke na binti wawili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali pale Lutu alikaa, maasi yamekuwa mengi. Ni kwa maana Lutu alitembeza injili mahali pale, lakini hakuna mtu alisikia lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukatokea wakati malaika wakashuka mahali pale, wakataka kuangamiza ule mji ama kuteketeza ule mji kwa sababu ya uoga ama kwa sababu ya uwazi ulikuwa katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika walipokuja katika ule mji walimwambia Lutu, toka uondoke katika huu mji, chukua familia yako na wakwe zangu Na watu wako ukaondoke, maana ule mji unaenda kuteketea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukweli ni kwamba Lutu alitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lutu akajipanga kutoka katika ule mji akimbilie mji mwingine alipokuwa ameambiwa na Mungu kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Alitoka pale na mke wake na watoto wake au binti wake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale malaika walikuwa wamekwisha kumwagiza Lutu, wanapotoka katika ule mji pasiwe mtu awaye yeyote kutazama nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaondoka, na walipotoka pale kingo cha ule mji, haleluya, sawasawa na kutoka, bibi yake Luti ama mke wake Luti alitazama nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni mambo ambayo yako kwa watumishi wa Mungu, hata mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi yake Lutu alikuwa na kitu kimoja kinaitwa udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Na udhaifu wake ulikuwa ni mali yao ile waliokuwa nayo walioiacha katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alijiuliza, sasa tutatoka tunaenda hivi bure bure, mali yetu tukiacha, tuko na ng'ombe, tuko na mbuzi, tuko na kondoo, tuko na ngamia, tutaziacha ziteketee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa amesema nini? Watoke na waondoke mahali jinsi wali. Bibi yake Lutu alikosa kutambua thamani ya wokovu waliokuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo nimetuma na neno ili kwako, ili wazi ya kwamba wacha kuangalia udhaifu wa mali ya dunia, wacha kuangalia udhaifu wa vitu vya hizi dunia. Tazama wokovu uliye ndani yako, Bwana Yesu aliyekupatia una dhamana ya aina gani? Maana thamani ya wokovu ni kukupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya wokovu ndiyo iliyo na uzima. Mali ya dunia, vitu vya dunia havina uzima ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha tutambue leo wazi ya kwamba thamani yake wokovu ni nini. Haleluya. Nisomee Kutoka 3:10 hapo mstari wa 10 tu ndio ninataka. Kuna habari ya Musa. Haleluya. Leo mimi na wewe tusiwe nguzo ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Chumvi, nguzo ya chumvi ni chumvi iliyoharibika, chumvi isiyo na dhamana. Haleluya. Chumvi isiyo na ladha ndiyo nguzo ya chumvi ambayo ilifanyika kwa mke wa Lutu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee hapo Kutoka 3 ule mstari wa 10 hapo peke yake. Hapa kuna habari za Musa anatuma kwa wana wa Israeli akawatoe katika nchi ya Misri. Mungu anamwambia nini Musa? Nipe hicho kitabu tupate kujua haya maandiko jinsi yanavyosema.
Kutoka 3:10
3:10.
inasema, haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao
Haya sasa Musa, ninakutuma kwa Farao
ili upate kuwatoa watu wangu
ili ukapate kuwatoa watu wangu
hao wana wa Israeli
au wana wa Israeli katika Misri.
katika Misri.
Keti. Haleluya. Kuna habari nyingine ya Musa, anapewa na Mungu aende Misri awatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri awapeleke katika nchi ya Kanaani. Lakini kuna nguzo ama kuna safari ama kuna maandalizi ambayo watapitia, kuna njia ambao walikuwa watapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Baada ya kutoka katika nchi ya Misri, kulikuwa kuna bahari walikuwa watapitia ili waende jangwani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na walipotoka mahali pale, kuna muujiza ulifanyika. Musa akapiga yale maji yakajigawanya, na wao wakapita katikati ya ile bahari, wakaenda ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na walipofika mahali pale, kukawa kuna safari nyingine ambayo watavuka, kuvuka mto wa Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanatuambia nini? Walipofika pale katika inaitwa katika bahari nini, jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Pale kuna mambo yalikuwa pale, kuna mambo yalikuwa mahali pale, wakawa wanazunguka pale, wakizunguka ule mlima. Haleluya! Siku ikaenda nyingi, siku zikaenda nyingi, wakasahau ya kwamba kuna safari bado walikuwa waende nayo, wavuke mto wa Yordani, waingie katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka unipatie kumbukumbu ya Torati 2 hapo kuanzia 1. Tutajua. Haleluya. Na kabla hicho kitabu kijasomwa, wacha nifafanue kidogo, ama niweze kukuleta katika mwangaza kidogo, kwa sababu ya kwamba mimi na wewe tuko katika safari, tunataka kuingia katika mji mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue wazi ya kwamba ni lazima tutavuka bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bahari ya Shamu tulisahau wazi ya kwamba watakayevuka mahali pale ni watakatifu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoweka udhaifu kando, udhaifu wako wa kuabudu sanamu, tutavuka bahari ya Shamu na tutaingia katika ule mji wa ahadi. Lakini kama bado wewe una udhaifu wa kuabudu sanamu, kama vile wana wa Israeli waliotembea na udhaifu wakiabudu sanamu, ninakwambia tutaangamia jangwani. Lakini leo ninataka leo tukatae kuangamia jangwani, tumwambie Bwana, tunataka kuona mkono wako, maana tunataka kupenya, tunataka kuingia katika mji wa ahadi. Leo jitayarishe, mimi na wewe tukavuke mji ule wa Yordani, twende tutavuka mto wa Yordani, tuingie katika mji wa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ni Kumbukumbu la Torati 2:1. Inasema nini?
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, tutakuwa tuizunguke milima ya Seiri siku nyingi.
Ndio. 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 Aha. Ndio.
Mstari wa pili.
Aha.
Bwana akanena akaniambia.
Aha.
Mstari wa tatu.
Aha.
Mlivyozunguka mlima huu yatosha.
Aha. Ndio, keti mtumishi.
Geukeni upande wa kaskazini.
Ndio mtumishi, keti. Haleluya. Bwana akamtokezea Musa akamwambia, mlima umeuzunguka siku nyingi, lakini imetosha. Sema imetosha. Sema imetosha. Mlima tulikuwa tumezunguka, sema imetosha. Mlima wa kuabudu sanamu, sema imetosha. Milima ya kuwekeana chuki, sema imetosha. Milima ya fitina, sema imetosha. Milima ya kutosamehea, sema imetosha. Leo tunataka leo twende tukaingie katika mji wa ahadi, tuachilie kama ni mambo ya masengenyo, leo tukaachilie. Kama ni mambo ya fitina, leo tukaachilie. Uliyefungia mwenzako chuki ndani ya moyo wako, achilia. Imetosha, imetosha. Kuzunguka milima, kuzunguka milima. Bwana anasema imetosha. Enough is enough. Enough is. Kama tutatambua dhamana ya wokovu, ni lazima tukubali leo. Kama wewe una chuki, ni lazima ukubali kuachilia chuki. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna masengenyo inayekaa ndani Leo ni siku yako ya kuachilia. Kama kuna mtu ambao ulisema hutamsamehea na tumefika mwaka mwingine, leo achilia chuki ukapate kumsamehe ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu bado wanazunguka ile milima, akienda kanisa hili bado anaona hakuna neno, anaacha, anaenda kanisa lingine. Akikaa mahali pale ni mtu wa kukwaza watu, anatoka bali anaenda kanisa lingine, bado ni kuzunguka milima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wa masengenyo, haleluya. Kuna watu wa fitina bado wanasengenya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ametubu leo, kesho utamuona tena ameanza mambo mengine ambayo ni tofauti na neno linalotuambia. Bwana Yesu asifiwe. Uko ni kuzunguka milima, na leo nimekuja nikwambie, lazima tuachilie, tupokee utakatifu, tukavuka mto Yorodani, tukaingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuangalia udhaifu wa kuabudu sanamu. Leo iwe ndio mwisho, leo iwe ndio mwisho kwa jina la Yesu. Itatosha leo kuzunguka milima, itatosha leo kuona fitina, itatosha leo kutokusamehe jirani yako. Bwana Yesu anasema leo ndio siku ya mwisho, leo jiunge kwa neno la Yesu na mkono wa Bwana utaonekana juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Naona umechoka na ni asubuhi. Na saa hii tumeamka kwenye kitanda chetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu ni mzuri. Bwana Yesu anatupendea. Haleluya. Na mimi ninataka nikwambie ukweli ni kwamba haya ni mambo ambayo yapo. Haleluya. Leo tuachilie kuangalia udhaifu wa vitu vya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tuachilie leo udhaifu wa kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema tukamtazame yeye. Haleluya. Haleluya. Ni nini iliyofanya wana wa Israeli waangamie jangwani? Watu walikuwa ni wengi namna hiyo, na hali ilikuwa iko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya udhaifu walikuwa nao. Hawa watu walikuwa ni wapenda kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Habari yao unawajua. Wao walikuwa tu wamekwisha kuamini wazi ya kwamba wao wache waendelee na kuabudu nini? Lakini mto wa Yordani mbona hawakuvuka? Bwana Yesu asifiwe. Wengi waliangamia wapi? Na mimi leo ndio nimekuja nikwambie, mimi na wewe leo tukatae kuangamia wapi? Tukatae kuangamia wapi? Tukatae kuangamia jangwani, maana ahadi yetu ipo, tumewekewa uzima na Kristo. Kwa hivyo ni lazima tumwambie Kristo tunataka kupenya, tuvuke ule mto, hata kama uko na mambo. Imani ipo. Leo tunavuka kwa imani. Leo tunavuka kwa imani. Usiogope mamba. Haleluya. Njia ipo. Njia hii tukiachilia mizigo, njia ipo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Kuna kitu nitakuuza kidogo kuhusu ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni ujumbe ambao nililetewa kuhusu ndoto. Wakati mwingi kuna mambo ambayo Bwana ananena nasi katika ujumbe wake kupitia ndoto. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Na ndoto kuna ndoto ziko na miujiza. Ingawaje tunasema ni ujumbe ndio, lakini kuna ndoto ziko na muujiza. Sema Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita ninanukuma ujumbe ulikuwa hapa na Mwalimu Joseph Mramba akisema kuna kitu kinaitwa instant miracle. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Na ukweli ni mambo ya kweli. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Kuna instant miracle. Unaweza ukaota ndoto usiku wa kuamkia leo na ikafanyika leo, ikatimia leo. Nitaongea na watu ambao kuna watu hawautaji ndoto mahali hapa, nikiwa mmoja wao, nikiwa hapa mbele yako. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Ninaweza nikaota ndoto na nikaona kama tu ni mambo ya kawaida, lakini ukweli wake kesho yake mambo yakatendeka. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Nilikuwa ninasema hivi, umeoteshwa ndoto ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Usijifanye wewe ni mkangari sana kwamba unaweza ukatatua ile ndoto. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Utaumia. Kuna mahali panastahili katika hiyo ofisi ya hiyo ndoto. Lete hiyo ndoto. Huenda ikawa inanihusu mimi, Na unapoleta ile ndoto mahali panapostahili, ile ndoto litaonekana kulingana na ule ujumbe na utaniokoa mimi. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Lakini unapokaa na ile ndoto umeota kuanzia Jumatatu, unasema ujumbe wa ndoto utafikisha kwa mchungaji Jumapili. Kumbuka, kwenda ikawa ni siku ya pili mambo yatendeke kwa mtu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Na usipofanya mambo haya ama kufuatilishia kile Yesu ananena na wewe, kwa sababu Mungu hana msaa. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Yesu hana msaa. Ndoto hiyo inaweza kuwa imelenga jambo fulani kuhusu kanisa. Wewe umepuuzilia, umekaa na hiyo ndoto. Kumbuka kile kitu kitakayeharibika, wewe ndiye utakayedaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utalipa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna instant katika ndoto. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Kama mimi mwenyewe nimeonywa kabisa na sitakubali tena kucheza, kwa sababu ni mambo ambayo nimeyaona katika roho. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati mwingi huwa tunajiona wazi ya kwamba unaweza kuota ndoto na ukapewa ufunuo. Sikatai. Lakini kuna kitu ambacho ninataka uelewe. Kuna ushirika. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Lete ndoto mahali panapostahili katika ile ndoto, katika ushirika wake. Ili ile ndoto kama ina hiyo inamuugiza ama ina uharaka wa kutenda ile kazi, usilete wakati umechelewa. Ukileta ndoto hiyo wakati wake umepita, ujue wewe mwenyewe umeharibu mambo mengi. Na hiyo kama ni kitu kimetendeka kibaya, kumbuka hiyo itakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unashangaa? Ni ujumbe. Ni ujumbe. Kwa hivyo tulete ndoto wakati unayevaa na wakati usiyevaa. Usiote ndoto ukakaa nayo kama ina ujumbe wa kanisa. Ndio nikakwambia hizi ndoto ni hatari. Mimi ni mwotaji ndoto na nimeambiwa ni hatari. Kwa hivyo sitakaa na ndoto nikijifanya wazi ya kwamba mimi najua ufunuo wa ndoto. Kwa hivyo si yangu na sijui mahali imetoka, lakini kwa sababu nimeonyeshwa jambo fulani, nilete hapo, kuna mhusika atanipatia kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda andiko ya mwisho ni Mathayo 6 kuanzia mstari wa 31, hapo ndipo nafunga. Siko mwingi. Siko na mambo mengi. Yangu ni machache sana. Thamani ya wokovu. Wokovu una thamani ya kutuingisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na anayejua thamani ya wokovu sio mtu wa kushikilia mambo katika roho, ni mtu wa kuachilia. Hata leo kama umekwazwa, kesho tukikutana na wewe tunasalimiana na tunasonga vizuri. Haleluya. Thamani ya wokovu iko na upendo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya wokovu ina msamaha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya wokovu ina kuachilia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya wokovu ina upendo. Thamani ya wokovu haina kubeba mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema njooni kwangu. Njooni kwangu, maana alisemaje? Nira yangu ni laini na ni nyororo. Yaani nira yangu mimi. Nira. Nani anajua nira? Nani anajua nira? Anayejua nira ni nani? Yesu alisema ni laini sana na ni nyororo. Haleluya. Wacha leo tutambue thamani ya wokovu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Tukiachilia mambo aliyalia ndani yetu, mto Jorodani leo tunaenda kuuvuka kwa jina la Yesu. Tunauvuka kwa jina la Yesu. Inatuambiaje Mathayo 6:31? Hatutatazama nyuma kwa yale yaliyopita, tutayaacha. Yale yaliyopita yale tuliambiwa tuachane nayo, vichwa vyetu hatubandiki tena hizo vitu vyao, hayo maneno tutaacha. Haleluya. Hatutazami nyuma tena. Kutazama nyuma tutumie vidonge. No. Nasema hatuangalii tena nyuma. Tunasonga kwa sababu sisi tunataka kuvuka ule mto wa Jorodani. Tunasonga na mbele. Hatutaki kuwa nguzo la chumvi. Hatutaki kuwa nguzo kama mke wa Rutu. Huo udhaifu huo tumekwisha kumalizana nao. Hatutazami tena. Inasemaje mtumishi?
Kitabu cha Mathayo 6:31 inasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. 32. Kwa maana 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. 34.
Hapo mwisho.
Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa ya kesho inajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake.
Amina. Keti mtumishi. Haleluya. Mathayo 6:31 kushuka. Maandiko yanasema tusisumbuke. Haleluya. Tusijisumbukie maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ingalipo bado tunaenda mbio kutafuta, tumsifu Bwana Yesu Kristo. Lakini ni lazima tuelewe hayo maandiko yanatufundisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema tutafute mwanzo ufalme wake. Tutafute ufalme wa Kristo na hayo mengine tutajaliziwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inatosha kuzunguka milima leo. Imetosha leo kuzunguka milima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kuachilia. Leo ni siku ya kuachilia. Kuzunguka milima imetosha leo. Tunataka kuvuka Yordani, tuingie katika mji wa Kanani, maana pale ndipo palipo na ahadi yangu na ndipo palipo na ahadi yako. Kwa nini tutazame nyuma tena kuangalia vitu vilivyo dhaifu maishani mwetu? Tutaangamia. Tutaangamia jangwani. Haleluya! Bwana sana anasema imetosha. Inatosha. Achilia kama una chuki, imetosha leo. Moyo wako kama ulikwazwa, hata kama ni mimi nilikukwaza, nifate uniambie Josefu, hivi na hivi na hivi ulinikosea. Mimi kwa sababu ya kwamba nimejua kutambua leo dhamana ya wokovu, tutasameheana. Haleluya! Tusiwe wale watu ambao tunataka kuombwa ili tusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa mataifa kule, kwa mataifa wajua pale kwa kule kwa mataifa kule, umesikiwa umeenda kotini, jaji yeye pale anasimama na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hajui msamaha. Msamaha ni kusomewa mashtaka yako, kama ni faini ulipe faini, ama kama ni kwenda jela uende wapi? Huo ndio msamaha wao. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kama nilikukosea leo, usinihukumu. Sawa? Usiniitishe hongo. Bwana Yesu asifiwe. Usiniitishe nini? Leo nifungue leo katika hiyo jela ulinifunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusifungane kwa sababu ya mambo ya kutokusameheana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Achilia na Yesu atakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha ya. Nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, oh nimekubali Bwana, utawala maisha. Oh nimekubali, nimekubali Bwana, oh nimekubali Bwana, oh nimekubali Bwana, utawala maisha yangu. Baba uliye wa uzima, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana wa upendo. Baba, kwa kile ambacho umetumana hapa mbele ya watu wako.
Asante Yesu.
Yesu, ninaomba wazi ya kwamba ukafungue mioyo yao. Baba, wakapokee wale ambao umetumana hili neno kwao. Baba, ni kwa sababu ya kwamba tunakuhitaji. Tumekataa kuangamia jangwani. Tumeona vile wana wa Israeli walitembea. Lakini leo Baba yetu tumenyenyekea chini ya miguu yako. Usituache siku ya leo. Usituache asubuhi ya leo.
Wache Yesu.
Tunahitaji mkono wako Baba. Yesu, tushike utuinue. Kwa madhaifu tulikuwa tuko nao, Tunakuomba Baba yetu tupatie nguvu ya kupata kuyashinda. Tumekataa kuabudu miungu, tumekataa kuabudu sanamu, tunataka kukuabudu wewe uliye Roho peke yake, kwa sababu ni neno lako na umelikubali kwetu, na sisi tumekubali kutawaliwa na wewe.
Ndio. Nakataa. Kataa.
Tupatie nguvu Yesu, tuinue, tupatie ujasiri katika hili kanisa, na ukawainua hata mchungaji aliye mahali hapa. Yesu, usimuache na nyumba yake, simama na yeye katika huduma uliyompatia, simama na yeye Baba, na wote viongozi walio mahali hapa wapatie roho ya ujasiri, ili wakajua wazi ya kwamba wanapoongoza ni kwa neno lako Baba. Tunakushukuru kwa yote hayo Baba yetu, tenda siku ya leo na sifa za mahali hapa, chochote Baba yetu kinakuwa hapa, tumekurudishia wewe, na sifa hizi zote wacha sirudi kwako, na ni kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo Bwana wa amani tumeomba na hata kuamini, tuseme amina.